Unaenda uendi?
Tulia.
Unaenda uendi?
Tulia.
Ah.
Tulia.
Asa ngoja nikuulize mume wangu, tangu lini wewe ukaenda vikoba? Unaendaga vikoba na mimi tangu lini?
Tulia. Mbona watu wamejaa? Tulia.
Ndio wanakutazama wao, unataka kwenda vikoba, nafikiri vikoba wanaume wanaendaga na wake zao, wewe mtu unaenda kufuata nini sasa vikoba?
Sogea. Sogea. Sogea.
Vikoba unafuata nini? Mume wangu.
Nikwambie kitu mama nyama yao. Wewe si mke wangu. Lakini kilichonileta hapa ni kukuuliza, hivi kweli kabisa pesa zangu huwa zinakwenda wapi?
Za nini sasa sisozijua?
Ehe. Maanake toka umeingia kwenye vikoba sioni maendeleo. Maendeleo hayawi mazuri, ndo kwanza maendeleo yanazidi kudidimia na maendeleo yanakuwa mabovu, maisha mabovu. Nikikuuliza unaniambia kikoba tunavunja kesho, kikoba tunavunja kesho kutwa, kikoba lichenga limali chenga liloso sura ka ukwaju. Sasa nikwambie, kikoba leo tutavunja mimi na wewe.
Wanakataza wanaume.
Msemaje?
Vikoba vya kwetu wanaume hawaendagi, watu hawaendagi na waume zao. Unaenda peke yako mwanamke, eti sisi tunaendaga peke yetu. Sasa unafuata nini sasa wanaume wanaendaga vikoba?
Penye mwanamke kuna mwanamume. Nieleze vizuri nikuelewe, pesa zangu zinakwendaga wapi? Kikoba kinavunjwa lini? Maisha magumu haya mpaka lini?
Sasa mimi natamani nikusimulie, ila naogopa utanipiga.
Na leo nakunasa makofi, nakunasa makofi bila huruma mbele za watu.
Mie tangu nioe umenipiga lini? Hujawahi kunipiga hata siku moja.
Tuvumiliane, niambie.
Ngoja niongee wakati nimesimama huko. Sogelee basi. Niko nasemaje?
Sema.
Vile vikoba nilokuwa nimeenda kujiunga kule, vile vikoba mwalimu kakimbia na ule mkoba wenyewe.
Nasemaje?
Kakimbia nao, sijui kapoteza, sijui kafanyaje.
Sogea. Sogea.
Mume wangu unataka kunipiga?
Sogea hapa.
Usinipige lakini.
Sogea hapa.
Unataka kunipiga?
Sogea hapa.
Mtume, unanipiga?
Hebu rudia, umeongea kauli gani?
Na vikoba sijui nani yule mwalimu kasema katoroka. Nakufa mwenzio, nakufa mama.
Sogea, sogea.
Sasa nasogea kufanya nini mimi? Mambo ya kupigana wanakataza wenyewe kupigana.
Sogea. Yaani mke wangu natafuta pesa kwa jasho, unaniambia unaenda, unaniambia kabisa unaenda kuweka kwenye vikoba hela yangu, alafu leo unaniambia mtu unatokea wapi?
Majirani kwani hawapo majirani? Usikii?
Huyu naye nani?
Jamani, ugomvi wa nini mtu na mkewe? Si watu wazima nyinyi, mnagombea nini sasa?
Hakunaga mtu nusu, hakuna mtu nusu.
Huyu baba vipi jamani?
Nataka hela, nataka hela.
Hela ya nini sasa?
Tena wewe ndo kishawishi, nataka hela. Yaani hivi ni wewe Bisa, nakwambia nakufananisha upuuzi wako kama huyo. Yaani mnaenda mnakaa huko eti leo majibu ya kuvunja kikoba sijui kufanyaje, yule nane mnamuita sijui amekimbia na sanduku. Hivi inaingia akilini?
Kwanza naomba ujirekebishe. Tena unitake radhi. Mimi sio mpuuzi, umenielewa baba?
Ya nini? Hela.
Mpuuzi mkeo, mimi sio mpuuzi. Mkeo ndo mpuuzi anayecheza vikoba vya uchochoroni. Mimi sio mpuuzi baba, rekebisha kauli yako. Si umenielewa vizuri?
Bana, nisikilizeni bana. Nisikilizeni bana. Nyinyi ndio
Hiyo moja kwanza, subiri. Hiyo moja. Pili, we bibi, nimefuata hela yangu, nataka nipeleke marejesho, sawa?
mnadaiana kombe.
Hata hela ndo ile nani mwalimu kakimbia na vile na vikoba nani yenyewe, angenipa ningekugaia.
Ah, mimi sijui.
Nasemaje?
Usielewi mimi. Bwana, changieni hela yangu jamani.
Msinichanganye. Bana.
Oho! Changieni kabla sijafanya balaa langu. Moja, changieni hela yangu.
Nimegundua watu wafupi wana matatizo. Mimi ndo nadai hela. Alafu
Unanipiga mimi mume wangu. Unampiga mume wangu, mume wangu jiandae basi.
yaani watu wafupi wana mbwembwe kweli.
Afadhali mwalimu umekuja, mwalimu afadhali umekuja mwalimu.
Kulikoni? Mbona mnagombana barabarani mnatia aibu? Ni nini hasa?
Aha.
Ndo mwalimu ambaye unakaa unachukua
Mke wako yuko katika vikoba sahihi?
Mimi sio kazi yangu. Kazi yangu ni hela. Nilitoa hela.
Sasa sikiliza nikwambie na nikueleweshe. Shida inakujaje? Ndio maana nikakuuliza mkeo yuko kwenye vikoba sahihi?
Muulizeni, mimi najua.
Shida inakuja ni kwamba watu hawaingii katika vikoba sahihi vilivyosajiliwa. Wewe vikoba ni taasisi ambazo zinatakiwa ziwe zimesajiliwa, lakini pia huwezi ukajiunga vikoba bila ya kuwa na malengo. Nia ya kuanzishwa kwa vikoba ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye hali za chini, lakini sasa hivi mpaka matajiri wanajiunga, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuwezi kwenda kukopa benki, hatuwezi kufanya vitu vyote, vikaanzishwa vikoba. Washakopesha to hivyo hivyo ninavyokuambia, unavyoniona mimi hapa, na naomba tuende pamoja. Kuna sherehe leo inakabidhiwa Costa.
Nini?
Costa, basi ya Costa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Umezungumza vitu vingi. Nimecheka kwa sababu tu ya Costa. Yaani naona sinema ya wazi wazi. Ukapewa Costa uliyofanya kazi yoyote.
SEDO, we vipi?
Nisikilizeni. Wewe umesema SEDO iko wapi? Ndo kuna sherehe.
Kuna sherehe Msasani Beach. Kwa hiyo ungani tena, twendeni, mtajifunza, mtaona na vikoba, mtaona maendeleo, mtaona kila kitu, na ndio mwanzo wa wewe na familia yako kutoka kwenye umaskini.
Sasa Niwaambie kitu. Njoo wewe mwanamke.
Utanipiga.
Sasa leo si utalala huko huko kwenye SEDO.